Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kilicho tukusanya hapa hivi leo AQ with Youth, tukiwa na dada zetu wanaotoka kwenye group lao la Ummahat, lengo ni mtoto wetu Al-Amin. Ndugu zangu, wallahi jambo la kusikitisha sana, tuko hapa tumekuja leo na tumetangazia Waislamu kwa media, watu wa Mombasa, manake hao ndio wanaoweza kufika hapa, lakini mkitazama vile viti kule nyuma hakuna mtu hata mmoja. Mtoto wetu huu ugonjwa wake ni kensa ya damu, leukemia. Kwa wale wote wanaofahamu, mtoto anahitaji damu. Alal aqali kile binadamu atakiwa awe na yani damu kiasi ya penti 12. Huyu mtoto ana 4 peke yake na ana vijinyama ambavyo vikiendelea kukua huenda akashindwa kupumua, na hakuna anayeridhika amuone mtoto wake katika hali hii. Wewe ukitaka tu hili likuguse, jiweke kwenye nafasi ya wazazi wawili wa mtoto huyu. Sasa hivi hali yao, mafikra walizokuwa nazo, hamuoni kwamba kumsaidia huyu mtoto sisi ni kumuokoa ndugu yetu Muislamu kwenye matatizo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwenye mafundisho yake kwamba Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na mwenye kumsaidia ndugu yake Allah atamsaidia, mwenye kumtoa mwenzake kwenye matatizo Allah atamtoa kwenye matatizo yake. Lakini yasikitisha, na ndio maana tumekuja tena na kilio chetu kwenu nyinyi. Sasa hatuzungumzi tena na watu wa Kenya peke yake. Nataka wale wanaotusikiliza wakiwa Oman, ndugu zetu, marafiki zetu ambao tuchangia kila siku, wale wakiwa Amerika, wale wakiwa UK, Tanzania, wale wote Canada, wote wanaotusaidia kwa hisani zenu jamani, tunataka tukamilishe kiwango cha mtoto wetu huu aende zake akapate matibabu. Kama mnafahamu kile kiwango ni bei gani kilichobaki, mngetuambia ili pia watu wajue kiasi gani nafikiri kimebaki sasa hivi ndio mtoto wetu apate matibabu. 350,000, yani ni kama 3,000 dola. Ya Allah, Mungu hamtoi Muislamu mwenye imani yake. Ya Allah, akaumwa na haya, kesho tukapata hizo, mtoto wetu akapata dawa. Jamani, Allah subhanahu wa ta'ala yuko kwenye kumsaidia mja wake, anapomuona yule mja yuko tayari kusaidia ndugu zake. Mimi naona mwito huu utashinda hata labda hiyo harambee labda tungekuwa tumeifanya. Wala wale ambao hawakuja, tuwaombea Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, awape na imani ya Rabbil Alamin, awasahilishie mambo yao. Hatutaki kumlaumu mtu yoyote, lakini sisi tunakuja kuwaomba tena, tunawaomba na tunawaomba. Huyu ni ndugu yetu Muislamu, ni kijana wetu, ni sote ni jamii moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tulioweza kuwaambieni yaathiri nyoyo zenu na tuweze kufikia lile lengo letu. Barakallahu fikum. Sijui kuna mtu anaweza atazungumza hapa.
Mimi tu napenda tu kumshukuru na kumpongeza Fuad kutoka Dubai ambaye ameweza kututumia shilingi 3,700. Inshallah amana imefika. Barakallahu fik. Sasa kama kuna
Nataka nimalizie jambo moja. Mimi nina hakika katika wale wanaonisikiliza sasa hivi, nina hakika sibahatishi, kuna mtu ana matatizo yake ataka Mungu amtatulie. Kuna mtu ana matatizo ya kifamilia, kuna mtu ana biashara zake zimeharibika, kuna mtu ana maradhi mwenyewe ataka Mungu ampe shifa. Wallahi ni fursa. Huyu mtoto ni yatima. Kumbuka tu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi na mwenye kumlea yatima basi mimi na yeye peponi ni hivi. Hebu wewe fikiria leo hivi utoe hizo 3,000 dola ufurahishe huyu mama, huyu mtoto akatibiwe, iwe ni dawa. Wallahi unaweza kutawasal wewe kwa ibada yako hii, ya Rabbi, kama hizi pesa nimetoa kwa ajili yako, kwa ajili ya huyu yatima, yani ya Allah niondoshe matatizo yangu. Na mimi nakwambia wallahi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, huende ikawa ni sababu ya wewe kutatuka matatizo yako na kesho ukaitwa janna pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Wanawake ndio hamtaki kunena hivi. Masalam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.